Mambo vipi mdau wa soka? Najua sasa hivi kuna story nyingi sana ungependa kuzisikia. Vipi unahitaji kujua kwamba zile 4G za mnyama Simba zitaweza kurudi pale Benjamin William Mkapa, ama unahitaji kuweza kupata story kuhusiana na Young African na ushindi wao wa kuweza kulingana pointi na mnyama Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara, ama ni vipi? Ila hii hapa ambayo unaisikiliza ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambayo unajipatia taarifa za kimichezo, burudani na siasa saa 24 pindi tu unapokuwa umebonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa unapata taarifa zote hizo muhimu kabisa kwenye simu yako. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, unafahamu kwamba mnyama Simba ilikuwa ni timu ya kwanza, timu zote hizi mbili hapa nazungumzia Simba na Yanga kwa ukubwa wao, ilikuwa ni timu ya kwanza kuweza kuhudhuria, nafikiri kuna hii miaka hapa ya karibuni, kuhudhuria kwenye vikao vya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa kama wageni waalikwa. Sasa unafahamu hapa juzi kati kulikuwa kuna shughuli ya Young African kule jijini Dodoma. Walikuwa na michezo yao kadhaa pale kwenye mji ule. Sasa Young African na timu yake pendwa kabisa ikaweza kualikwa pale kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huo alikuwa ni naibu spika Dr. Tulia Ackson aliweza kuweza kuwatambulisha pale, na shangwe lilikuwa kubwa sana, waliweza kushangiliwa. Sasa unafahamu kwamba msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara amekuwa akiweza kuwa diss ama akiweza kuwachachafya ndugu zetu Da Young African kwa kile masuala yao amekuwa ambao wakiwa wakiweza kuyafanya. Sasa Da Young African baada ya kuweza kuingia kwenye ukumbi huo, na picha zilikuwa ni nyingi, na mashabiki wa Da Young African waliweza kuwapongeza. Sasa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuangusha waraka mrefu kidogo kuhusiana na kile ambacho aliweza kukiona pale kwenye ukumbi ule, na kuweza kuandika kama hivi ninavyokusomea sasa hivi. Alienda akasema kwamba bungeni timu za mpira hupeleka makombe au mafanikio yenye heshima kwa nchi. Kilichowapeleka Utopolo mjengoni ni kitu gani? Akauliza, akaweka alama ya kuuliza. Akaendelea kusema kwamba draw na Namungo au kuikimbia Simba. Akaweka alama ya kuuliza. Okay, nimekumbuka bana, nimewaonea gere Simba Queen na nyie mkaomba muende. Sawa, tumewaonea mijenzi yenu ya madamwanti kama mgambo wa Kilumi. Yani wanaona kwamba wamewaonea, yani wameonea gere Simba Queen kuweza kuitwa pale kwenye ukumbi wa bunge. Kwa hiyo Haji Sunday Manara amekuwa akiweza kuwadisi kwa namna moja ama nyingine klabu ya Yanga kwenye mambo yao, kama wanakuwa ni timu ya mwisho mwisho kuweza kuyafanya. Wameweza kuzidiwa mpaka na Simba Queen ambao waliweza kualikwa pale kwenye ukumbi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comments. Unaionaje taarifa hii ya Haji Sunday Manara kwa Da Young African, mabingwa wa kihistoria?